A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkam kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama' tu'ti ukulaha kulla hinin bi'idhni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Ndugu yangu katika imani, katika aya hii tukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba kapigia mfano wa neno zuri ni mfano wa mti ambao hutoa matunda yake, tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, kwamba mti huo unatoa matunda kila muda kwa idhni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana aya hii tunatambua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha tuwe ni wenye kusema maneno mazuri, kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyotuambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, kwamba yule ambaye anamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vile anaiamini siku ya mwisho, siku ya Kiyama, na anamwamini Mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, falyaqul khairan, basi aseme maneno mazuri, azungumze maneno ya kheri. Kama hawezi kufanya hivyo, falyasmut, basi anyamanze. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, usikum wa nafsi, napenda kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la tuwe ni wenye kuzungumza maneno mazuri ili tupate kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.